Kama ninavyokuambia mwanangu, yule mimi nitapita naye.
Ah, mimi mwanangu hata sikushauri.
Najua wewe mwanangu ushazoea kienyeji.
Sio kienyeji. Mimi mwanangu na nini?
Kienyeji. Hebu cheki mtoto Black Beauty. Oya, alafu yule mtoto ni mkali.
Sawa, lakini mwamba mwanangu, mwamba mwenyewe ndo asha mind pale. Wewe ingia nini wewe?
Sawa, pia mimi ni mind.
Wa mind vipi kwako pale mwanangu?
Sasa si mwanangu. Mwanzo ashekati ya pisi yangu, ashekati ya pisi yangu.
Ah, mshikaji wa miliki tayari.
Nakumbuka kama hivi.
Kwa hivyo unawalipiza.
Alipiza hata.
We bwana, vipi? Aha. Vipi? Ah, mke wako. Sasa mke wangu ana nini? Eh? Mke wangu ana nini? Unamtaka ama nini?
Hebu keti kwanza.
Haya, niambie mke wangu ana nini?
Ndio nimekuja mbio.
Mm.
Mwenyewe nimetoka na nini?
Aha.
Matembezi yangu.
Mhm.
Njiani pale ndani ndani vile.
Mm.
Sasa nafika kichochoro fulani hivi.
Mm.
Kama na mke wako.
Mke wangu? Ah. Ehe.
Tena hakuwa peke yake.
Eh. Ah, ehe.
Otea nani alikuwa naye?
Mke wangu. Sasa mke wangu anatoka peke yake. Akaniambia yenda dukani. Alikuwa nani tena?
Fiki huyu rafiki yetu.
Ah, basi shakujua.
Ah.
Shakujua sasa. Ah, Fiki na mke wangu lini na walianza lini kwa wale walianza vipi?
Najua hutaniamini.
Angalia rafiki yangu, mimi nishakujua sasa.
Najua hautaniamini. Sikiza.
Mimi nishakujua na nyamaza hapo hapo. Nishakujua kwamba wewe unataka nivunje urafiki na Fiki, na kwa sababu Fiki rafiki yangu sana, eh?
Sipendi rafiki yangu ama sio mimi.
Hata kama lakini mimi nakujua kwa sababu mimi natoka town, wataka zile pesa ambazo niko nazo mimi uzile peke yako. Nishakujua. Sasa angalia, mimi na Fiki ni marafiki wa chanda na pete, hatuwezi kusalitiana.
Kwa hivyo uniamini.
Sikuamini hata kidogo. Mke wangu na Fiki, kwanza wewe bwana wewe toka.
Ah.
Bwana ya huyu. Yaani huyu anijui vizuri huyu. Eti leo Fiki na mke wangu nataka kunivunja urafiki na Fiki. Mtoto wa watu yule maskini, mtoto wa watu mwema kabisa, roho nzuri. Huyu anaharibia siku kwa. Mke wangu mwenyewe huyu. Ananiambie kwema kwa hema kwa tetema.
Poa. Kwa kote kote.
Mbona sielewelewi umetoa kitambo hapa?
Maduka yalikuwa yamefungwa.
Oh, sawa, kandaandae basi maana matumbo anadai.
Ah, sawa.
Sasa huyu Abushiri atatambua. Alikuwa kwa Fiki wapi? Si mke wangu amefika huyu? Ah, mimi najua kuna wambea wanawake, kumbe hata wavulana wengine wambea. Kijiki ndio maana mimi nikitoka kijiki na kaa miaka 10 nje sirudi. Tambua huyu. Huyu.
Vipi lakini?
Fresh, bora kama una jambo mzee.
Ah bwana, mimi siwezi kosa jambo.
Ah.
Kwa sababu kwanza hapa na Waswahili husema na ubuyu.
Aha, yani
Huyu rafiki yako huyu namuita rafiki yako huyu Abushiri huyu rafiki yako huyu.
mimi na rafiki mmoja tu Abushiri. Aha, ana nini?
Kumbe mbaya vile huyo jamaa.
Na nini tena?
Amekuja kwangu mbio mbio raba raba kabisa.
Aha.
Nini utakaanguka vile? Nini?
Shida.
Oh, mimi namwona rafiki yako Fiki na mkeo.
Ke.
Nakwambia mwanamume mzima lakini umbea kabisa.
Ah. Kumbe atakuwa mnafiki hivyo.
Kabisa, yani mfitinishaji kabisa yule mwanamume. Mimi hata sasa mimi nilikuwa najiuliza.
Ah, mimi na mke wangu wapi na wapi?
Yaani Fiki rafiki yangu miaka yote rafiki yangu, tuheshimiana, kijana mzuri mashallah, eti wewe atongoza mke wangu.
Si ndio? Ah, maneno viji mambo tu hivyo.
Nakwambia yule mimi, lakini mimi namjua yule.
Ah.
Unajua eti mimi natoka town na vijipesa, nataka vile peke yake wewe hataki wewe kwanza angalia.
Ah, hataki mimi enjoy. Ah, ah.
Tuweze kanyuka hawa huko juu. Jinga sana.
Haizi niharibia urafiki yule. Ah.
Bwana Kasim, niambie.
Poa poa.
Bwana naona kijiji chenu kimepoa kweli yani siku hizi.
Kawaida.
Sasa angalia mimi bwana Kasim, kuna kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Tangia nje hiki kijiji sioni vijana kujishughulisha biashara nini miradi unaona sasa.
Je.
Lakini mimi nafikiria nije na ka idea fulani hivi cha biashara.
Ni idea gani? Hebu niambie sasa nikusikie.
Sasa sikiliza. Kamradi ka biashara fulani hivi kama cha kibanda cha mboga mboga hivi, wafikiria vipi hapo?
Sio wazo baya hilo, pia itakuwa ni maendeleo kwetu hilo.
Kabisa, unajua vijana lazima wajishughulishe.
Kabisa, yani hivyo, yani italeta maendeleo pia kwenye kijiji chetu hapo.
Sasa hapo pa kuanzia sasa.
Naam.
Mimi na kima fulani cha pesa hivi. Nataka nifanye mpango siku moja turauki mimi na wewe twende town tukachukue tomato, mboga mboga kama sukuma hivi, tuweke kwenye kibanda hapa hapa kijiji chetu hiki tuuze.
Naam. Sawa, si wazo baya pia hilo.
Kwa sababu unajua sasa kila siku kina mama wanahangaika waenda madukani mbali kutafuta mboga mboga. Sasa wazo ni hilo, nilikuwa nakupatia wazo kama hilo. Sasa kwa sasa mimi nilikuwa nafika fika pahali kiasi, lakini tutazidi kuongea baadaye kwa simu.
Ndio. Sawa bwana Gatanga, ni ile ile, sijabadilisha namba.
Namba yako si ile namba yako? Wewe naye kwa baisha namba wewe, nilikuwa namba sijui ya Safaricom sijui. Lakini sawa.
Haina shida mwanangu.
Sawa sawa, hakuna shida.
Nilikuwa
Na nini?
nakutafuta sana. Hivi unajua kama ni mke wa mtu? Kivipi? Kivipi eh? Wewe ni mke wa mtu na mambo unayofanya wewe mtu mume wako akijua, haki ya Mungu na kuhakikishia hivi wakati wa shingo wewe.
Mimi na nani?
Wewe na nani? Asubuhi si nimekuona na Fiki pale ndani pale chini pale. Ama alikuwa sio?
Fiki rafiki yangu tu kawaida eh.
Ah, hebu ngoja hapo, Fiki rafiki yako tangu lini?
Tukiwa kitambo.
Namjua Fiki mimi hana marafiki wa kike.
Wa kwanza ndio mimi sasa.
Wa kwanza ndio wewe.
Eh.
Lakini ujue habari zote nampelekea.
Ah, nenda huko.
Napata na wasiwasi mtoto wa kike. Gatanga rafiki yangu hapa.